Bwana, mbali na mziki huu wa Bongo Flava, tuna wazi kabisa kwamba wasanii wa nchi hii Tanzania wamekuwa wakifanya kazi zingine tofauti na mziki, ili mradi tu waweze kupata kipato cha kusogeza maisha yao yafike mbali zaidi na kuwa na maisha mazuri katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa lebo hili ya Konde Gang Mozart Worldwide amefanya jambo zito kabisa, na jambo hili linaonyesha wazi kabisa kwamba mziki anaofanya na pia kuna mambo mengine ambayo anafanya ili mradi tu aweze kupata kipato na aweze kufanya maisha yake yawe mazuri katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kabisa, na hii ni habari ambayo inaonyesha wazi kabisa mkurugenzi huyu ambaye ni Harmonize anayupo mbioni kuachia movie mpya kabisa katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana, tunafahamu kwamba wasanii tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania kama kina Mimi Mars, wakina Quick Racka na wengine kibao wamekuwa wakijihusisha na muziki na pia vile vile wakifanya shughuli zingine za kimaendeleo ili mradi kupata kipato cha kuweza kuwafanya maisha yao waweze kufika mbali na kuwa na maisha mazuri katika nchi hii ya Tanzania. Bwana Mimi Mars ni mwanamuziki na pia vile vile ni mwanamke ambaye amekuwa akifanya tamthilia ama akifanya movie katika nchi ya Tanzania, na pia vile vile Quick Racka pia ni mwanamuziki na pia vile vile ni producer, na pia vile vile amekuwa ni mtu ambaye anashiriki movie tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania ili mradi tu aweze kupata kipato na maisha yake yaweze kuwa mazuri katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, hii ni jambo ambalo sio la kushangaza sana kwa upande mzima wa wasanii wa nchi hii ya Tanzania wakiwa wanafanya muziki na pia vile vile wakiwa wanafanya shughuli zingine tofauti za muziki, mradi waweze kupata kipato na maisha yao yaweze kwenda kwa kasi na maisha yao yaweze kuwa mazuri katika nchi hii ya Tanzania. Sasa siku ya leo kuna ujumbe ambao mtu mzima wa mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang, hapa namzungumzia mtu mzima Harmonize, ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli, na ujumbe ambao ameweza kuandika katika upande mzima wa Instagram, katika upande wake ule wa Insta story, na hii ni ujumbe ambao unaonyesha wazi kabisa kwamba kuna ujio wa movie ya kwanza kabisa kwa upande mzima wa Harmonize, na hii ni movie ambayo itatajia kutoka ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Harmonize siku ya leo katika upande wake wa Insta story, katika page yake ile ya Instagram, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna movie inakuja kubwa kwelikweli kwa upande wake wa Harmonize akiwa kama main character wa movie hiyo, na pia vile vile ambayo inatarajia kutoka ndani ya mwaka huu 2022. Harmonize ameweza kuandika hivi: I can't wait for my first movie. Going to be crazy. See you on CKVR soon. Register now. Let's go. Aka hashtag pale CKVR na JKS, ikionyesha wazi kabisa kwamba hii CKR ndiye website ambayo movie hiyo itapatikana katika upande huo, na pia vile vile Harmonize ndio movie yake ya kwanza kuachia katika mwaka huu 2022, na ndiye atakuwa main character katika movie hiyo ambayo inatarajia kutoka ndani ya mwaka huu 2022. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa Harmonize, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba muziki anaofanya na pia vile vile na anafanya shughuli zingine za kimaendeleo ili mradi tu aweze kupata hela na aweze kupata mafanikio makubwa katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa Harmonize, na hii ni tabia kwa upande mzima wa wasanii wa nchi hii ya Tanzania. Wamekuwa wakifanya muziki na pia vile vile wamekuwa wakifanya movie ama wakifanya filamu tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, hii sio jamii, sio tabia ya Tanzania peke yake. Hii ni tabia ya dunia nzima, ama wasanii wa dunia nzima wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa mfano Lady Gaga, Kim Kardashian ni wanamuziki na pia ni watu ambao wamekuwa wakishiriki movie tofauti tofauti ambazo zinaingizia pesa ama zinaingizia kipato katika nchi zao, na pia vile vile wamekuwa wakichangia uchumi mkubwa uweze kukua katika nchi zao, kwa sababu kodi wamekuwa wakilipa kubwa kwelikweli katika hayo mataifa yao makubwa katika dunia hii ya kizazi kipya na dunia hii ya teknolojia ya hali ya juu. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Konde Boy ama Harmonize, kinaonyesha wazi kabisa kwamba muziki anafanya na pia vile vile anafanya hata pia na movie. Hivyo basi wawekezaji waweze kuwekeza katika muziki na pia vile vile waweze kuwekeza katika movie hizi ambazo wanafanya mtu mzima Harmonize na wanamuziki hao wa kizazi kipya katika nchi hii ya Tanzania. Kwa upande wa wanamuziki wakubwa nazungumzia hapa mtu mzima Alikiba, Diamondplatnumz na mtu mzima Harmonize. Harmonize ndio atakuwa mtu wa kwanza ama ni msanii wa kwanza kwa upande wa wasanii hao wakubwa watatu kushiriki katika movie hii ya kwanza kabisa katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Labda huenda akawa akafungulia milango kwa baadhi ya wasanii ambao wamebaki hao katika upande mzima wa Alikiba na upande mzima wa Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz katika tasnia hii ya movie ama tasnia hii ya filamu. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Harmonize. Inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakiwekeza hela nyingi kwa Upande mzima wa Harmonize kwa kuhusu swala hili la muziki, na pia vile vile watu wamekuwa wakiwekeza hela nyingi kwa upande mzima wa movie kwa kuhusu huyu mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang ambaye ni Harmonize. Inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wameona kuna haja kubwa ya uhitaji mkubwa wa Harmonize katika jamii hii Tanzania na katika dunia hii ya kizazi kipya. Ndio maana Harmonize amekuwa akishiriki muziki, na pia vile vile watu wameona kwamba kuna hela nyingi katika upande huu wa movie pindi tu anapomshirikisha mzima huyu Harmonize katika movie hizo zao ama katika movie hizo ambazo wanatarajia kuzitoa ndani ya miaka hii ya karibuni katika mikono salama hiyo ya Harmonize. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa Konde Boy, upande mzima wa Harmonize kwa kushiriki movie hiyo ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya mwaka huu 2022. Bwana, website ambayo itapatikana movie hii inakutajia mapema kabisa ni www.cekvr.co.tz, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba movie hii ya ambayo inatarajia kutoa ndani ya mwaka huu, mwaka mpya kabisa wa 2022, movie hii ya Harmonize basi itapatikana katika website hiyo. Hivyo basi nitakutajia siku ambayo movie hii itatoka. Hivyo basi uwe karibu na sisi na upate update zote kuhusu Harmonize na upate update zote kuhusu movie hii mpya kabisa ya Harmonize. Sasa nitakutajia watu ambao ni watano ambao wamekuwa wakisupport sana channel yetu hii ya East Vines, na hapa tunatoa shoutouts kwa hawa watu watano katika nchi hii Tanzania na katika watu ambao wanasupport channel yetu hii ya East Vines. Wa kwanza kabisa ni Bina Mungu Nene. Bwana, shout out to Bina Mungu Nene, heshima kwako mkuu. Na pia vile vile kwa shout ya pili inaenda kwa Namiana Joe, bwana, shout out mkuu. Na pia vile vile na shout out ya tatu inaenda kwa Angelina Kasembe. Bwana Angelina Kasembe, shout out kwako. Na pia vile vile Fuad Sheli, shout out ya nne inaenda kwa Fuad Sheli, bwana, shout out kwako. Na pia vile vile shout out ya nne, ya tano na ya mwisho inaenda kwa Dr. Davido Muswahili. Bwana, shout out kwa Dr. Davido Muswahili. Au ni watu ambao wamekuwa wakisupport sana channel yetu hii ya East Vines. Hakikisha na comment yako ili mradi uweze kupata shout out kutoka kwa El Chapo, mkurugenzi huyo wa lebo ile ya East Vines. Bwana, mimi langu jina ni Chapo. Bwana, nikwambie tu kwamba movie hiyo ya Harmonize ambayo inatarajia kutoka ndani ya mwaka huu 2022 ni movie fulani ambayo yenye mazi fulani ambayo ya kufurahisha, na movie fulani ndani yake kuna drama, kuna fight kidogo na kuna vitu ambavyo vile vya kimapenzi. Bwana, hii ni movie ambayo itakuwa ni bonge moja la movie ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2021 katika mkono salama ya Harmonize. Bwana, ukiwa kama mdau, kisha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unadhani movie hii ambayo itashiriki mtu mzima Harmonize akiwa kama main character itakuwa ni movie poa ama ni movie ambayo itakuwa haina muonekano mzuri kutokana na kwamba Harmonize ni mwanamuziki, hivyo basi ataweza kuparticipate vizuri katika movie hiyo ya ndani ya mwaka huu katika mwaka huu 2022. Ukiwa kama mdau, kisha comment yako swala hili, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.